Viongozi wa kidini nchini wamependekeza kuahirishwa kwa kura ya maamuzi inayolenga kuifanyia katiba mabadiliko hadi baada ya uchaguzi mkuu ujao, wakidai kwamba utakuwa mzigo mkubwa kwa watoza ushuru na tume ya uchaguzi endapo kura hiyo itafanyika kabla ya uchaguzi. Viongozi hao wanasema matayarisho kabambe yanahitajika, ikiwemo kukamilisha mchakato wa kubuni tume huru ya uchaguzi na mipaka. Viongozi hao vilevile wamemwomba Rais Uhuru Kenyatta kuheshimu uamuzi wa mahakama na kutoonekana kutishia idara hiyo ambayo ni huru.
We must begin to plan early. It is regrettable that the commissioners to the IEBC have not been appointed several years since vacancies became due. So we are asking, are we planning to fail? Following the High Court ruling on BBI, it is our view that though the window of appeal is open, it will not be tenable to have a referendum before the general election. Such an exercise would overwhelm the IEBC to deliver credible elections, while at the same time overburdens the taxpayers. We propose we have the referendum mid the next term of the new administration. That means after the general election, the coming government should be the one to plan the referendum.
Wazee wa jamii ya Gikuyu wametangaza kuwa wako tayari kuendelea na shughuli za kutakasa.